Jeshi la polisi limewaomba wananchi wa maeneo ya karibu na kambi ya jeshi la polisi ambayo inaendesha mafunzo ya mbinu za medani za kivita katika eneo la Mkundimbaru Mkomazi, Korogwe mkoani Tanga kutookota vitu vyovyote vyenye mfanano na chuma na vile ambavyo wanashaka navyo, badala yake watoe taarifa kwa polisi.
Ninawaomba wakiona jambo lolote, wakiona kitu chochote ambacho sio cha kawaida kinaendana na haya mafunzo tunayoyafanya hapa, ninawaomba watoe taarifa ama kwenye vituo vya polisi vilivyo karibu au serikali za mitaa, za vitongoji na vijiji, watoe taarifa kwa waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, wa vijiji. Basi watatoa taarifa kwetu, tutakwenda na wataalamu wetu kwenda kuangalia ni nini hicho walichokiona.
Amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya mbinu za medani za kivita kwa kundi la maafisa na wakaguzi wasaidizi wanafunzi eneo la Mkomazi mkoani Tanga.
Na kipindi cha wiki 3 cha mafunzo haya ambayo yanaambatana na milipuko mbalimbali, tutatumia silaha zote. Tunatumia silaha hizi ndogo, lakini tunatumia silaha za kati, tunatumia na silaha kubwa. Milipuko maeneo haya sasa ni ya kawaida, wananchi wanafahamu.
Mwisho wa Alama News kwa hivi sasa. Kwa habari nyinginezo endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na kwingineko ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi ni Sifali kwenye mitandao yote ya kijamii.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.